Mambo vipi mwana Amisi Hassani TV, langu jina ni Amisi Hassani bin Tygo, unapatikana hapa Des Moines, Iowa. Karibu sana. Kama ndio mara yako ya kwanza niseme tafadhali subscribe, share, like na comment. Na kama sio mara yako ya kwanza niseme asante sana kwa kuichagua Amisi Hassani TV kuwa kama kituo chako bora cha matangazo na uchambuzi wa masuala ya kijamii na masuala ya kisiasa hata uchumi pia. Hey, kule Congo DRC bwana, leo mapema asubuhi mida ya saa 2 saa 3 mpaka muda huu maandamano yanaendelea kushuhudiwa katika jiji kuu la DR Congo ambalo ni KINSHASA, ambapo waandamanaji wamevamia takriban balozi 4 asubuhi ya leo mpaka muda huu. Waandamanaji walikusanyika Jumanne hii asubuhi mbele ya ubalozi wa Marekani mjini KINSHASA kutaka ushiriki mkubwa wa jumuiya ya kimataifa katika kuleta utulivu mashariki mwa Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo. Hasa wanadai kuondolewa kwa wapiganaji wa M23 na wanajeshi wa Rwanda kutoka Goma, jiji kuu la Kivu Kaskazini. Waandamanaji walichoma matairi nje ya ubalozi huo wakiimba kauli mbiu kama vile "wezi toka nje" na kutaka Urusi kuingilia kati, ambayo wanaona kama mbadala wa kile wanachokiita unafiki kutoka magharibi. Maafisa wa kutekeleza sheria wameweka eneo la ulinzi kuzunguka jengo hilo ili kuzuia mzozo usiingie katika jengo la ambasadere ya Marekani. Yes, ambapo waandamanaji hao wamefika mpaka kwenye ubalozi wa Uganda na kuvunja na kupora vitu. Unajua kipindi cha maandamano na kipindi cha vurugu, rika zote huwa zinahusika na aina yote ya watu huwa wanahusika, kila mtu akiwa na nia yake. Hivyo ubalozi wa Uganda pia umevunjwa na wakidai pia Uganda pia inasapoti wahasi wa M23. Hivyo ubalozi wa Uganda nchini Kongo pale KINSHASA pia umevunjwa na watu wameshuhudia vitu kuibiwa. Hivyo hivyo waandamanaji hawakuishia hapo, waliendelea na mabalozi pia walifika kwenye ubalozi wa Ubelgiji. Ikumbukwe Ubelgiji ndo kama ilipewaga mzigo wa kuikolonize nchi yetu ya Kongo ya, lakini sehemu kuu ambao wanaendelea kuishikilia na wanapenda waingie, lakini ulinzi bado ni mkali, ni kwenye ubalozi wa United States kwa maana ya Marekani. Waandamanaji wanadai kuwa wanahitaji Risi kwa maana ya Urusi, Putin aingilie kati mzozo huu ili aende kuwasaidia Wakongomani. Vipi ndugu mpenzi mtazamaji, Marekani ina msaada gani kwa nchi yetu ya Kongo? Ubelgiji ina msaada gani kwa nchi yetu ya Kongo mpaka sasa hivi? Unaweza ukaujiuliza hizo maswali. Je, kwa nini Rais Tshisekedi haendi kuungana na Rais Putin ili aje amsaidie? Tunashuhudia mara kadhaa Rais wa Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo, Mheshimiwa Felix Tshisekedi Tshilombo Beton anaenda kutembelea nchi za kimataifa huko Ulaya na Marekani, lakini kwa nini haendagi Urusi wakati hizi nchi hatuoni kama zina msaada mkubwa kwenye nchi yetu ya kidemokrasia ya Kongo? Hatuoni kabisa msaada wote, eh? Japokuwa wako wanaendelea tu kusapoti Rwanda. Hizi ni siasa ambazo zinachezewa hapa. Kongo haipendwi ndugu zanguni. Kongo mali zetu zinatuponza, mali zetu zinatuponza kabisa. Ya, jina langu ni Amisi Hassani kutokea hapa Des Moines, Iowa, na hiyo ilikuwa ni taarifa ambazo nilikuletea asubuhi ya leo kwa majira ya hapa Marekani, lakini huko DRC sasa hivi ni mida ya saa 9 saa 10 inaelekea. Watu wanaendelea kuona machafuko, tairi kuunguzwa kila muda na barabara kufungwa. Activity zote kwa sasa hivi zimesimama, watu hawasafiri tena kwenda kujitafutia kile wanachosema mkate wa kila siku. Subscribe, share, like na kucomment.